Asante sana, asante sana. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, ndio shida ya vita. Uwe kiongozi, awe mtu wa kawaida, awe ni mwanajeshi, awe ni mpita njia, yaani vita vina tabia ya kuondoka na watu, na huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Vita. Sasa taarifa ambazo kidogo zimekuwepo na tumezisikia, na hata wewe mwenyewe pia uende kwa umezisikia hizo taarifa juu ya kifo, juu ya kifo, sababu vita hivyo vina tabia kuondoka na watu na vina tabia ya kuondoka na watu, sio tu kwa watu kufa, hata baadhi ya viongozi kupinduliwa ama kuondolewa madarakani ama kujiuzuru ama kuachia ngazi kwa kushindwa kusimamia sera za nchi, sababu vita husababisha maisha magumu, husababisha maisha magumu kwa katika ulimwengu, husababisha maisha magumu kwa mtu mmoja mmoja na maisha magumu kwenye makampuni mbalimbali. Sasa baadhi ya watu wanashindwa kwenda na kasi ya vita, mwisho wa siku inabidi waachie ngazi. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Elizabeth Truss, kama mnamkumbuka Elizabeth waziri mkuu wa Uingereza ambaye alikaa madarakani kwa siku 45 tu peke yake. Alishindwa kuendana na kasi ya Vladimir Putin kipindi ambapo vita vya Ukraine vimekolea, vita vya Ukraine vimekolea, vimepamba moto, Vladimir Putin anapiga mbaya mbovu. Basi tulishuhudia pia mabadiliko makubwa katika siasa za dunia, mabadiliko makubwa katika ulimwengu, kwa sababu baadhi ya watu walishindwa kabisa kwenda na kasi ya mabadiliko ya kimfumo ya kiuchumi, ikabidi waachie ngazi. Kwa hiyo vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hilo la kwanza, hilo la kwanza kabisa ulishikilia hivyo hivyo. Lakini pia vile vile utakumbuka viongozi wengi pia kipindi hicho ambao waliamua kuachia ngazi kwa sababu ya shutuma mbalimbali, kwa sababu ya kushindwa kupambana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kwa sababu ya uchumi kuyumba, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Hata Volodymyr Zelensky mwenyewe tangu vita vimeanza, Volodymyr Zelensky mwenyewe amefukuza watu viongozi karibia 70,000. Ngazi ya chini pa ngazi ya juu, timua timua, weka mwingine, timua timua, weka mwingine. Unaambiwa watu wameachia ngazi wengi sana ndani ya Ukraine, watu wengi sana kwa sababu ya kashikashi na mazingira magumu au maisha magumu kwa wanadamu. Mwishoni mwishoni kabisa unaambiwa Zelensky mwenyewe peke yake tu alifukuza watu viongozi wa ngazi za juu 80 na viongozi wadogo wadogo wengine 100 na kubadilisha mifumo na ofisi zikafumuliwa upya. Yani watu wameondolewa wengi kwa sababu ya vita. Kwa vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hilo la kwanza. Sasa ukija kidogo mwishoni huku wakina nane anaitwa yule Bojo aka Bojo Boris Johnson, maana Bojo maana ni kopo la chooni. Sasa Boris Johnson naye aliachia ngazi kwa kashfa mbalimbali, alijifanya anajua, akapigilia msumari, akamshinikiza Zelensky apigane vita, akawachanganya, akawatoa kafara wa Ukraine kwa kudai kwamba Uingereza itaisaidia Ukraine. Mwisho wa siku hakuna kitu, yeye mwenyewe pia mafaili yake yakawekwa hadharani, mafaili ya Boris Johnson yakawekwa hadharani. Akatimuliwa. Kwa hiyo vita vina tabia hiyo ya kuondoka na watu. Kwa ndio maana vita havina macho na vita havina mwenyewe, na usiombe vita sababu, na pia vile vile usiombe amani wakati wa vita na usiombe vita wakati wa amani, kwa sababu ukiomba amani wakati wa vita unatafuta matatizo, na ukiomba vita wakati wa amani unatafuta matatizo. Mwisho wa siku utapigwa kipigo cha mbwa koko. Sasa Lloyd Austin, Lloyd Austin nadhani ni waziri wa ulinzi wa Marekani. Lloyd Austin mwezi mmoja uliopita alitembelea Ukraine. Mwezi mmoja alitembelea Ukraine, kafika pale Ukraine kafanya mambo yake, amekaa hapa na shangaa shangaa kombora hilo, sababu makombora pia hayachagui kiongozi gani, hayachagui. Unaambiwa Lloyd Austin alipigwa kombora akiwa nchini Ukraine, akiwa ziarani nchini Ukraine kwenda kumsalimia ndugu yake Volodymyr Zelensky. Kwa bahati mbaya sana Urusi akapeleka mashambulizi ya kutosha, akapigwa kombora. Waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alipigwa kombora akiwa nchini Ukraine. Taarifa hizi kafichwa, kuna ambao wasema pa lile kombora lilimkosa kosa, alikumuua, akachukuliwa akapelekwa hospitali.
Hapo hapo nchini Ukraine, sababu alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa amepigwa kombora. Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, alipigwa kombora nchini Ukraine. Kwa mwisho wa siku ibaki kuwa kama fununu. Sasa haijulikani yupo hai, haijulikani amekufa. Taarifa zimekuwa ni za siri na yeye mwenyewe hajaonekana. Kuna ambao wanasema hapana ni mgonjwa anaumwa yuko mahututi, kuna ambao wanasema aishakufa, kuna ambao hapana lile alipigwa kombora. Taarifa ni nyingi kwa Lloyd Austin mwenyewe mpaka sasa hivi waziri wa ulinzi wa Marekani hajulikani alipo mpaka sasa, kwa kipindi cha mwezi mmoja kuelekea mwezi wa pili, bado mpaka sasa hali iko tofauti kwa Lloyd Austin. Sasa taarifa zingine zinasema kwamba Hamas, wazee wa Gaza, wazee wa kazi Hamas ambao wameamua kujitoa kafara, wameamua kupigana wao wenyewe kinyonge hivyo hivyo, kibingwa hivyo hivyo, hata kama hawana mizinga ya kutosha, hata kama hawana ndege za kutosha, hata kama hawana nyuklia za kutosha, hata kama hawana majeshi ya kutosha, hata kama hawana uchumi wa kutosha, wameamua wapigane kindafa. Au ni Hamas wazee wa kazi. Sasa unaambiwa Hamas, taarifa ambazo zimetoka tufahamu kama ni kweli ama sio kweli. Taarifa ambazo zimetoka ni nzuri, lakini sio nzuri sana. Ni kwamba Hamas wameishiwa risasi. Hamas wameishiwa risasi. Ni taarifa ambazo zimetoka kwamba Hamas wameishiwa risasi, wameishiwa silaha. Kwamba mpaka sasa Hamas wana silaha ama wana risasi za kutumia kwa kipindi cha miezi miwili tu. Miezi miwili tu. Kwa zimeisha risasi mpaka sasa hivi. Wazee wamepiga kazi Hamas, wamepiga kazi sio kidogo, wamepiga kazi mpaka risasi zimeisha. Wamepiga kazi mpaka wameishiwa silaha Hamas kama Hamas. Ni taarifa ambazo zipo. Lakini pia vile vile sema kwamba ni asilimia yani Israeli kwa siku 100 zote ambazo zimepita, kwa miezi yote minne kwenda mitano au kwa miezi mitano ya vita, Israel wamefanikiwa kuangamiza Hamas kwa asilimia 20 mpaka 30. Kwa asilimia 20 mpaka 30 ya Hamas hawapo, wameangamizwa. Asilimia 20 mpaka 30 ya Hamas hawapo, wameangamizwa, hawapo kabisa. Asilimia hizo taarifa. Sasa hizi taarifa kidogo ambazo zimekuja zimepingwa vikali, zimepingwa sana na ndugu yangu huyu Fahadi, mwakilishi ama msemaji wa Hamas duniani. Maana Fahadi yeye ni msemaji wa Hamas duniani, amepinga sana hii taarifa, anasema kwamba huu ni uongo. Mtu yeyote anayekwambia kwamba Hamas wameishiwa risasi, wamebakiwa na risasi ama na silaha za kutumia miezi miwili za ijayo, amesema huo ni uongo, ni kitu ambacho hakipo, haiwezekani, ni uongo. Akasema kama Israel wanajua wazi kabisa Hamas ameishiwa risasi na ameishiwa silaha, ina maana kwamba Israel wanajua silaha zilipo, wanajua hizo risasi zilipo, wanajua ghala la silaha zilipo. Kwa nini sasa Israel wasilipue hilo ghala la silaha mazima? Kwa akasema kwamba huo ni uongo, Hamas hawajaishiwa chochote, Hamas wako vizuri, wanajipanga na hawawezi kuishiwa leo wala kesho, wako vizuri. Taarifa ambazo amezitoa ndugu yangu Fahadi kutoka nchini Dubai, amesema huo ni uongo, hakuna ukweli wowote ule kuhusiana na mambo ya Hamas kwamba ameishiwa silaha ama ameishiwa risasi, ni uongo. Taarifa zingine kwamba ambazo zinazungumzika kwamba Benjamin Netanyahu gaidi, kwa sababu baadhi ya watu wanamuona wanasema Benjamin Netanyahu ndo gaidi namba 1 duniani. Bunge la Yemen na lenyewe pia limepiga kura na limepitisha, wamekubaliana kwamba Marekani na Uingereza ni mataifa ya kigaidi. Marekani na Uingereza ni mataifa ya kigaidi. Bunge la Yemen. Kumbuka vile vile Marekani na Uingereza wiki mbili zilizopita Marekani na Uingereza walisema kwamba Yemen, Wahuthi wa Yemen wale wote wameingizwa katika listi ya magaidi duniani. Kwa Wahuthi wa Yemen ni magaidi. Taarifa ambazo wametoa Marekani. Kwa hiyo sasa ni titi for tati, ni tata for titi. Titi for tati alafu tata for titi, kumaanisha kwamba bunge la Yemen limepiga kura kwamba Uingereza na Marekani ndo magaidi wakubwa duniani. Sasa ni wewe, sijajua huko duniani, je, unaamini pia kwamba Uingereza ni magaidi? Unaamini kwamba je Marekani ni magaidi? Lakini bunge la Yemen limepiga kura, wamekubaliana katika misingi Hiyo hapo. Taarifa zingine kwamba serikali ya Israeli, baadhi ya makamanda na majenerali wa Israeli wamesema kwamba wamekiri udhaifu kwamba Israeli imeshindwa kuwakomboa mateka wao. Wamekiri udhaifu kwamba Israeli imeshindwa kuwakomboa mateka wao. Wamekiri udhaifu pia kwamba huenda Israeli asifanikiwe malengo yake ambayo amejiwekea. Yaani huenda Israeli asifanikiwe malengo yake ambaye amejiwekea. Lakini nikukumbushe tu kwamba usije ukaamini sana baadhi ya taarifa, sababu vita ni propaganda na propaganda zinafanya kazi sana vitani. Kwa zote hizi huenda zikawa ni propaganda tu ambazo hakuna uhakika sana kwa taarifa ambazo zimetoka mpaka sasa, kwa sababu Hamas wana propaganda zao na pia vile vile Israel wana propaganda zao na Marekani wana propaganda zao. Wahuthi wameendelea na ubabe Mashariki ya Kati. Ni masikini Wahuthi, ni jeuri Wahuthi, hawana uchumi wote Wahuthi, lakini ni wabishi duniani waliobakia. Kwa sababu kusimama na Marekani, kushindana na Marekani, kubishana na Marekani sio kitu kidogo kwa Wahuthi. Ni wabishi duniani waliobakia. Wahuthi ni wabishi duniani waliobakia, bado wameendelea kushambulia meli zinazopita kwenye Bahari Nyekundu, bado wameendelea kushambulia meli ambazo zinakatiza katika Bahari Nyekundu, na Marekani bado wameendelea pia kushambulia Wahuthi vile vile. Kwa nipiga nikupige, yani kimbembe nguru mbembe ndama jali mwena, yani mambo ni magumu mno hapa duniani. Watu wameamua kumalizana. Lengo kubwa ni mifumo ibadilike ya dunia. Unapoona vita vinatokea mahali fulani, fahamu ya kwamba vita hivyo lazima kuna mifumo fulani na taratibu fulani lazima zitabadilika, na ili tukae vizuri, tukae sawa, ili kuepusha vita vingine, ili dunia iwe na amani, lazima kuna mikataba isainiwe, lazima kuna makubaliano lazima afikiwe, lazima kuna baadhi ya mifumo ianzishwe. Mifumo mingine na mifumo kandamizi ambayo imesababisha vita kutokea, mifumo mingine ni mifumo jenzi, lakini mtu pekee mwenye uwezo wa kusababisha kwamba angalau kukaa na amani duniani, angalau sio mwingine ni Donald Trump. Trump huwa hapendi vita. Republican kwa jumla, Republican hawapendi vita kwa mtu pekee. Lakini taarifa zingine ambazo tumezisikia ni kwamba Benjamin Netanyahu, Bibi Neta Paka, wakina baadhi ya watu wasiompenda wanamuita Benjamin Netanyahu, amepewa jina linaloitwa Neta Paka. Neta Paka. Benjamin Netanyahu ambao baadhi ya watu wanamuona kwamba ndo shetani, ndo gaidi namba moja, ndo muuaji mkubwa, anatakiwa akamatwe anyongwe. Benjamin anatakiwa akamatwe anyongwe na kamba ngumu, anyongwe afie kitanzini, kwa sababu amesababisha vifo vya watu wengi sana, anatakiwa anyongwe akamatwe Netanyahu. Baadhi ya watu wanaona hivyo. Sasa bibi huyu anatakiwa ajiuzuru, lakini pia baada ya vita, baada ya operation hii kabambe ngumu ambayo imegharimu Israel kuisha, basi Benjamin Netanyahu atang'atuka, atatakiwa ajiuzuru. Lakini tu endapo kama Trump ataingia madarakani, Benjamin Netanyahu mtamuona sana pale sana. Lakini vita vina tabia ya kuondoka na watu. Basi tuombee amani duniani, tuombee amani duniani kwa sababu wanaokufa wengi Mashariki ya Kati ni wakina mama na watoto. Kwa tuombee amani duniani. Naambia kila lisali moja linalopita wanakufa wanawake wawili ndani ya Gaza ama ndani ya Palestina. Tuombee amani duniani. Tupo kama tupo.